Funga huu mjadala. Dogo Chasambi kumchagua Max. Sasa hata iwe nyie wachambuzi pale Simba angejifunza kwa nani? Mutale hata kutuliza tu mpira hawezi. Mimi naona dogo alikuwa sawa tu. Chambueni hapo.
Unajua nimeona mjadala. Kuna mshikaji mmoja aliniuliza mbona uandiki kuhusu issue ya Chasambi?
Chasambi.
Kaambia kwangu alichokifanya Chasambi sioni kama ni kitu ambacho kinamata sana. Yes, kukosa kioo ndani ya timu yako pia ni changamoto. Kwamba ina maana kwenye kundi kubwa la timu yako, unajua kioo sio lazima awe mchezaji ambaye mnacheza naye namba moja. Kioo kwenye timu yako ni mchezaji yoyote yule ambaye ukikaa hivi unamwadmire. Sometimes wachezaji wengi vioo kwenye timu waga wanakuwa manahodha. Kwamba bwana mimi nikikaa na nahodha wangu yule jamaa hatari sana. Si lazima ukopi namna anavyocheza. Si lazima ukopi anavyopiga cross, hapana. Yani kuishi naye tu kwenye yale mazingira kuna kitu una adapt kutoka kwake. Kwa hiyo kwenye issue ya Ladack, mimi nilivyoitem kwa upande wangu niliitem kwenye swala la uelewa wa swali, namna alivyouliza lile swali na namna ambavyo yeye alilielewa.
Alivyolielewa.
Kwake assumption aliyofanya baada ya kupokea lile swali ni kwamba ni mchezaji gani kwenye nafasi yake. Kwenye nafasi yake obviously kina Joshua labda kina nani, na namna ambavyo yeye alikuwa anataka kuliweka lile swali kwamba hakuona kama kuna mchezaji ambaye anaweza kumuongezea kitu. Lakini kwenye team obviously ndani ya kikosi cha Simba bro kuna legends wa mpira. Kina Shomari, sijui kina Mohamed Hussein, watu ambao unaweza ukakaa nao alafu akakupa ABC za mpira, kina Aishi Salum. So kwangu kwenye issue ya Ladack niliamua kumuelewa Ladack kwa namna ambavyo yeye alilielewa swali kuliko ambavyo watu nje wameamua kulipick hilo swali labda na kumwattack vile.
Niwashirikishe ninachocheka.
Tushirikishe, utachekaje peke yako bwana?
Nimepata message hapa. Eti kwamba Chasambi ametolewa kwenye group la WhatsApp
la wachezaji.
Na aliyemtoa ni kapteni.
Sometimes kuonyesha mamlaka kama ni kweli. Sasa yani kuna muda kwenye timu bwana. Hizi timu na unaweza ukasema na mimi mchezaji naye muadmire kwenye ligi kuu anatoka timu yoyote ile. Sasa hiyo ni kawaida sababu tumeona Garnacho ni Argentina.
Yes, of course.
Bro, Argentina kuna Lionel Messi ana Ballon d'Or 8.
Lakini anayemkubali
Garnacho anamkubali CR7 Cristiano Ronaldo.
Na hata akifunga goli anashangilia.
Na hata akifunga anaruka ile, anapiga siu, ana ile style yake ya kushangilia ya kalma anaipiga.
Sema nani?
Lakini, yeah.
Brain.